Ili uipate hekima ya Mungu ni lazima ujifunze kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Yesu Kristo ndiyo hekima ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Amen.
Amen.
Haya, Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 23 nasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo. Yaani Kristo ukimhubiri kwa Wayahudi ni nini? Ni kikwazo. Haleluya.
Amina.
Ukienda kwa Wayahudi usihubiri Kristo, watakupiga panga.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa inawezekana hata ndani ya kanisa tuna watu wana roho za Kiyahudi.
Amina.
Hata wahubiriji habari za Kristo kwao ni kikwazo.
Amina.
Sasa huyu mchungaji, hebu angalia hapo. Amekaa vizuri. Sikiliza. Mstari wa 23 nasema, bali sisi, hebu tuondoe, kuna beti zingine ziko. Kuna beti zingine ziko bado. Sikiliza mtu wa Mungu. Panasema kwa 23, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani, wanaona kwa Wayunani ni nini? Ni upuuzi. Kwa Wayahudi kikwazo. Unajua kwa nini kwa Wayunani ni upuuzi? Sababu Wayunani ni watu waliokuwa wamesoma, walikuwa ni wasomi. Wayunani ni wazungu, na wazungu hao Wayunani walikuwa wako chini ya Wagiriki Athene. Kwa hiyo wasomi wa mwanzo duniani walikuwa ni Wagiriki. Haleluya. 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 Na katika mfumo wa utawala wa dunia, watawala wa kwanza wa kutawala dunia wa kwanza walikuwa wanaitwa Wababeli, watu wa Iraq. Watawala wa pili walikuwa wanaitwa Waumeni na Wajemi, watu wa Irani na Uajemi. Watawala watatu ni Wayunani, wazungu ambao walikuwa wako chini ya Ugiriki, Athene. Haleluya. Na watawala wa nne ni Rumi ambayo iko mpaka sasa hivi. Rumi mpaka sasa hivi ndio inatawala. Ina sura mbili, kidini na kiserikali. Haleluya. Haleluya. Ndio maana viongozi wote wa dini, no, viongozi wote wa serikali za nchi duniani, wale watawala, marais au wafalme, wengi wao wapo chini ya Rumi. Ukienda Uingereza, japokuwa ni Waanglikana wale, lakini wale ni koloni la Rumi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Wayunani kwao mambo ya Kristo ni upuuzi. Lakini angalia 24 nakwambia, bali kwa waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu na hekima. Umeona hiyo? 25 nakwambia, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya. Kwa hiyo chochote kinachoonekana kwa Mungu kama ni kipumbavu ndio kina nguvu zaidi ya wanadamu. Amen. Ndio maana Kristo alidharaulika, alionekana ni mpuuzi, alionekana ni kikwazo, lakini angalia, Wayahudi wenyewe wameshinda kuitawala dunia, lakini Kristo anaitawala dunia yote. Haleluya. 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 Mataifa yote yanamtaja Yesu.
Imemkubali Kristo, na ndio maana kuna sehemu ya China sasa hivi kuna Wakristo. Haleluya! Kristo ni utawala, Kristo ni umiliki, Kristo ni kuongoza, Kristo ni kichwa. Kwa hiyo ukiwa katika Kristo lazima uwe kichwa. Ukiwa katika Kristo usiwe mkia. Popote unapokuwepo, kama ni Mkristo, dhihirisha wewe kuwa ni kichwa. Haleluya, haleluya. Kiufahamu wewe uko juu yao kila kitu. Ndio maana haka kajamaa kamesomewa ka darasa la saba, lakini kana akili kwenda mbele. Haleluya! Kwa sababu kamejaa elimu ya nani? Ufahamu wa nani? Hekima ya nani? Ndiyo. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo ukiwa na hekima hiyo ya Kristo ndani yako utatawala, utaongoza. Haleluya. Nakwambia hivi, watakuchagua kuwa supervisor, utawaongoza wasomi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja tuulizane. Mapanda, wewe ni tusemeje? Wewe ni engineer wa mambo ya magari, si ndio? Si mfumo wa magari wote si unaojua? Chuo gani ulienda? Atengeneze magari ya matajiri, atengeneze magari ya wasomi, atengeneze magari ya watu wa chuo kikuu. Haleluya, haleluya, ndio kwamba Bwana Yesu apewe sifa. Sasa umekuja kwa Kristo Peter, sasa chochea huku, sasa uwe zaidi. Baada ya kutengeneza magari, katengeneze mioyo ya watu, katengeneze mioyo ya watu, katengeneze mioyo ya watu, kageuze mioyo ya watu, badilisha mioyo ya watu, badilisha fikira za watu, badilisha mawazo ya watu, badilisha njia za watu, badilisha mienendo ya watu. Haleluya! Tengeneza gari, tengeneza mioyo ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili na wewe siku moja uwe na mtu ambaye umemleta kwa Yesu, umemleta kanisani. Haleluya! Waseme ala, kumbe wewe ni fundi kote kote. Mwambie ndio, katika Kristo unakuwa supana malaya kila mara unaingia. Amen. Amen. Nimesikia sikia kwamba sasa hivi hata mke wako umeanza kumfundisha fundisha. Nilisema siku moja ukiokoka utakuwa kichwa. Haleluya. Haleluya. Kazana Peter, kazana Peter, kazana Peter, kazana Peter. Hilo jina maana yake wewe ni Kefa, yaani jiwe, yaani jiwe. Panda juu ya mwamba, panda juu ya mwamba. Na ni vizuri anzia kwa mke wako hapo hapo ndio utoke nje. Haleluya. Kamilisha kwanza vya ndani, kamilisha kwanza nyumbani mwako, kamilisha kwanza waliokuzunguka, halafu kisha waweza toka nje. Haleluya, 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 haleluya. Lazima tuwe na hekima ya Kristo. Biblia inatuambia hapa, Biblia inatuambia hivi, angalia, Biblia inatuambia mstari wa 20 panda juu, 20 nasema, yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi, yani siku hizi? Je, Mungu hakufanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Sawa? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Haleluya. Kwa hiyo wao wanaona lile neno la Mungu ni upuuzi, lakini kwa upuuzi wa lile neno ndivyo Mungu anavyookoa watu, anavyookoa watu, anavyookoa watu, anavyookoa watu, anavyookoa. Sikiliza, waone wao kuwa wewe ni mpuuzi kwa mambo ya Mungu, lakini Mungu akupe nguvu, lakini Bwana akutie nguvu wewe, lakini Bwana akupe hekima wewe. Wanapokudharau, wanapokupuuza, ndivyo Bwana anaweka hekima zaidi ndani yao. Watu wanazidi kuokoka, watu wanazidi kuokoka, watu wanazidi kuokoka Bwana.
Amina, amina. Yes.
Watu watabaki kusema sema, lakini wewe Fanya kazi ya Bwana.
Amina.
Sasa ni wakati.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Kama ni kwamba wewe ni mfundi wa kucheza mpira, wa kupiga chenga, nenda kwa shetani, kapige chenga, kapige chenga, kapige chenga, chukua watu wake, chukua watu wake, nyang'anya watu wake, pokonya watu wake, walete kwa Bwana.
Amina. Amina. Amen. Yes. Ndio. Yes. Amina. Amina. Amen. Yes. Amina.
Akija kushtuka mmoja amechomoka, akija kushtuka wawili wamechomoka, akija kushtuka haleluya, na wapiga chenga za Bwana, sio kupiga chenga wao.
Amina. Amina. Wengine. Yes. Amina. Amina. Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Wao wanatupuuza, lakini sisi tunaona ni vitu vya maana.
Amina.
Amen, haleluya.
Amen. Amina.
Mimi walinipuuza, walinicheka, walinibeza, lakini leo huko mbele hapa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana amenipa neema ya wewe kuongoza katika njia za Bwana. Nani mpuuzi sasa kati ya wao na mimi? Ni wao. Haleluya, haleluya. Mimi Bwana atanilinda, atanitunza, nitaingia kaburini katika siku zilizo timilifu. Haleluya. Acha wao wafe, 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 mimi niendelee kufanyaje? Niendelee kufanyaje? Niendelee kufanyaje? Kama nisingelikuwepo Mapanda leo asingekuja kanisani, maana mchungaji John hayupo, mchungaji John yupo. Kula neno, kula neno, kula neno, kula neno, kula neno. Pokea mafundisho, pokea mafundisho, pokea mafundisho, pokea mafundisho, pokea mafundisho. Na mimi nikipata gari yangu nitakuletea utengeneze. Na mimi sasa hivi zamu yangu kutengeneza na kutengeneza na kutengeneza na kutengeneza na kutengeneza na kutengeneza na kutengeneza.
Tengeneza. Yes. Tengeneza. Yes.
Uwe bora, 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 Toshi, uwe bora, uwe bora, uwe bora.
Ndio. Ndio. Yes. Amina. Amina. Amen. Yes. Ndio. Amina.
Njoo, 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 njoo.
Tengeneza. Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Sasa John ameshakombolewa, John ameshakombolewa.
Amina.
Haleluya, wasilishie ulimwengu sasa.
Amina.
Sasa mimi ni chombo kwa Bwana. Haleluya, haleluya.
Amina.
Vua watu, vua watu.
Amen.
Unapouza simu na wewe uza neno, unapouza simu na wewe toa neno.
Yes.
Siku moja waingize ndani ya kanisa wauza simu.
Amina.
Haleluya. Na wapanda waingize ndani ya kanisa watengeneza magari, na wewe waingize kanisa madaladala.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Na wewe waingize ndani ya kanisa wacheza mpira.
Wachezaji. Amina.
Haleluya. Na wewe ingiza kanisa wasomi.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe waingize wafanyabiashara, sio mnapokuwa peke yenu, muwavute wafanyabiashara wenzenu, muwavute wanafunzi wenzenu, muwavute wafanyakazi wenzenu, muwavute wamama wenzenu, muwavute vijana wenzenu.
Hakuuliza. Amina. Amina. Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Yes, yes. Amina. Amen. Amina. Amina.
Tunataka hekima ya Mungu ionekane.
Amina.
Nataka hekima ya Mungu, sio ya dunia.
Ionekane. Amina.
Hekima ya nani?
Ya Mungu.
Hekima ya nani?
Ya Mungu.
Hekima ya Mungu ni nani?
Yesu Kristo.
Hekima ya Mungu ni nani? Hekima ya Mungu ni nani? Hekima ya Mungu ni Kristo, ambaye ulimwengu wanapuuza, ambao ulimwengu ni kikwazo.
Amina. Amina. Amina.
Ukisema ukiokoka, basi umekwazana na ndugu, umekwazana na marafiki, umekwazana na wapendwa, umekwazana na wafanyakazi wenzako, umekwazana na wanafunzi.
Amina. Yes. Amen.
Acha, acha wakwazike wao, wewe endelea, wewe endelea, wewe endelea, wewe endelea.
Amina. Amina. Yes. Amen. Amina.
Haleluya!
Amina.
Acha wakwazike wao, wewe endelea. Amen. Amen. Kwa maana 21, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio Kwa upuuzi wa lile linalohubiriwa. Hata walipuuze, sisi tunahubiriwa, sisi tunaokolewa, sisi tunaliamini, sisi tunajengwa, sisi tunaponywa, sisi tunatakaswa, tunasamehewa dhambi, mapepo yanatoka, wachawi hawaturoge tena. Haleluya, haleluya! Acha wapuuze, acha wadharau. Wanafunga mtoto wao, wanafunga mtoto wao hirizi. Sisi hatuwafungi, tunawakabidhi kwa Bwana Yesu, wanalindwa bure na Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Wao wanawapeleka makaburini kuwarusharusha, sisi hatuwapeleke makaburini, tunaleta kanisani, tunaweka kwa Bwana, tunaweka kwa wafu, tunawaombea waendelee kuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwisho, ya mwisho umependa? Ya mwisho umependa? Ya mwisho umependa? Ya mwisho umependa? Haleluya, haleluya, haleluya. Eh? Shida iko hapo. Haya. Sikiliza. Nakwambia ya mwisho. Ya mwisho. Hili ni swali. Tajiri, tajiri mtu mwenye mali, na msomi mtu mwenye elimu nyingi, mtu mwenye maarifa mengi ya ulimwengu. Haleluya. Na mtaua mtakatifu, mtu aliyeokolewa, tajiri, msomi na mtu aliyeokolewa, mtaua mtakatifu. Katika watu hao watatu wakuambie wewe uchague kati ya watatu, tajiri, mtu msomi na mtu aliyeokoka. Kati ya watatu ukawe kwa mmoja wao katika hawa watatu, wewe utamchagua nani? Kwa kuwa upo kanisa? Kwa kuwa uko wapi? Haleluya. Kwa kuwa uko wapi? Lakini ulimwengu utamchagua nani? Umeona? Umeona? Ulimwengu utamchagua tajiri. Lakini Bwana atamchagua huyu. Kama unataka kuamini, nenda kwenye Luka sura ya 16. Kati ya tajiri na yule maskini Lazaro. Nani alichaguliwa? Nani aliachwa? Nani aliumizwa? Nani alilia? Sasa ndio uone kwamba hivi, kwa nini tajiri yule hakuthaminika kwa Bwana? Kwa nini maskini alithaminika? Si kwamba maskini anathaminika tu, ni maskini ambaye aliye na Kristo kiroho. Mtu ambaye amekubali kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Bwana. Ya Bwana. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Wakati wa gharika kulikuwa kuna matajiri na wasomi, watu maarufu wengi, sawa? Lakini Bwana alimchagua mtu huyu mmoja tu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mwenye haki. Wengine wote waliuawa. Haleluya. Alipoenda Sodoma na Gomora kuteketeza moto, Sodoma na Gomora, alionekana ni mtu huyu mmoja tu, lakini mji wote ukafanyaje? Wakaunguzwa na moto ukateketezwa, kwa sababu mtu mmoja huyo alikuwa ni mwenye haki. Haleluya. Walipoandaa mpango kwa Danieli auawe na wale simba kwenye ile shimo kule chini.
Shimo. Amina.
Haleluya. Lakini Bwana kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu mwenye haki, hakuuawa na simba.
Haki. Amina.
Lakini wale waliandaa mpango kumuua, simba ndio waliowaua.
Amina.
Kwa nini simba hawakumuua Danieli? Bwana Mungu wetu ni mwenye mamlaka juu ya kila kiumbe, vyote viko chini ya uwezo wake.
Kiumbe. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ukimpendeza yeye atawakimbiza maadui zako.
Amen.
Sasa angalia Biblia inatuambia Ezekiel 14 na kumalizia, utafakari kwa undani. Ezekiel 14 mstari na kutajia mstari wa 12. Kwa nini hili somo linasema hivi? Sasa chukua haya maandiko uyalete kwenye maisha yako. Ezekiel 14 mstari wa 12 tutasoma mpaka mstari wa 16. Neno la Bwana likamjia kusema, yaani yule Ezekiel aseme, mwanadamu, umeipata? Ukurasa wa 877 unasema neno la Bwana, yule mstari wa 12, neno la Bwana likamjia likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaunyosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa na kuikatilia mbali mwanadamu na mnyama. 14. Wajapokuwa watu hawa watatu, yaani katika hiyo nchi, kama wakiwa watu watatu katika hiyo nchi, wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu. 15. Nikipitisha wanyama wabaya ndani ya nchi ile, wakaiharibu hata ikawa ukiwa, mtu awaye yote asiweze kupita ndani yake kwa sababu ya wanyama hao, wajapokuwamo watu hawa watatu ndani yake, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, wao wenyewe tu wataokoka, bali nchi ile itakuwa ukiwa. Umeona?
Amina.
Sasa ni hivi, leo hayupo Nuhu, leo hayupo Danieli, leo hayupo Ayubu, bali hivi tabia ya Danieli ikiwa ndani ya mtu, tabia ya Nuhu ikiwa ndani ya mtu, tabia ya Ayubu ikiwa ndani ya mtu, japokuwa hiyo nchi watakuwepo na wanyama wakali, watu wataogopa kupita kwenye ile nchi.
Amen. Amina.
Lakini watu wenye tabia ya Danieli, yaani wenye haki, watapishana na simba.
Amen.
Watapishana na simba.
Amina.
Watapishana na maadui.
Amen.
Watu watauawa, lakini wao hawatauawa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Umeona eh? Kwa maana yake ni kwamba hivi, kamsome Danieli alikuwa ni mtu ana tabia gani? Sasa chukua zile tabia zilete kwenye maisha yako wewe, ili Bwana leo hapo Dar es Salaam akuone wewe ndiyo Danieli, akuone wewe ndiyo Nuhu, akuone wewe ndiyo Ayubu.
Amina. Amen.
Maana Ayubu anamaanisha nini? Ayubu anamaanisha mtu wa Mungu, wewe mwenye haki lazima uwe na roho ya uvumilivu.
Amina.
Kuna watu wa Mungu hawana uvumilivu leo.
Amina.
Tatizo kidogo tu anaacha kanisa, tatizo kidogo tu anaacha wokovu, tatizo kidogo tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Ayubu alivumilia, hakumwacha Bwana, hakuacha mambo ya Mungu, hakuyakufuru mambo ya Mungu, hakuyakufuru mambo ya Mungu, hakuyakufuru mambo ya Mungu, hakusema vibaya.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Usiseme vibaya mambo ya Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa dhambi itakapotokea katika watu, Mungu anaangalia mwenye haki wangu yuko wapi.
Amina.
Sasa ndani yako ndio uwe na roho kama ya nini? Tabia ya Ayubu.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndani yako ina tabia kama ya nani?
Ayubu.
Maana Nuhu, Biblia inasema watu wote, haleluya, walienda katika wana wa wanadamu, lakini Nuhu peke yake Alikwenda pamoja na nani?
Amina. Wanadamu. Na Mungu.
Sasa wewe umeokoka, pana wanadamu wamekuzunguka. Sasa wewe baki upande wa nani?
Wa Mungu.
Acha wao waende wanavyotaka, lakini wewe usipoteze hiyo hekima, usipoteze huo ufahamu, usipoteze Samueli.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya, usipoteze. Umesikia Liberia? Sikiliza, ndani yako kama unapita kama ulivyokuwa unasema sawa, mtafute Ayubu mwingize huko ndani.
Amina.
Haleluya. Ukimwingiza Ayubu huko ndani utashinda. Kwa hiyo pale kwenye mji Bwana anaangalia nani Ayubu wangu leo, nani Ayubu wangu leo. Kwa hiyo wote wanaoandaa mabaya, wanaoandaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Wataondoka wao, wewe unabaki. Watakufa wao, wewe unabaki.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watalazwa wao Muhimbili miaka na miaka, wewe utabaki.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiyapuuze mambo
Ya Mungu.
kama wao wanakwazika, wewe usikwazike, yafurahie.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Umepokea?
Amen.
Umepokea?
Amina.
Umepokea?
Amina.
Unakwazika? Biblia iko wapi? Biblia iko wapi? Kwa nini huna Biblia? Kwa nini huna Biblia? Biblia iko wapi? Eh? Sasa niwaambie, sitaki kuona tunasoma kwenye simu. Kanunueni Biblia.
Amina.
Kwani mimi hapo sina kwenye simu yangu sina Biblia? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kanunueni Biblia. Kama shida ni macho, katafute miwani.
Ya.
Hata mimi na shida ya macho haya kwa maandishi madogo madogo nikatafuta miwani, Biblia.
Ya.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ya kwenye simu itapotea.
Amen. Tabadilika.
Ikitokea fomati inafuta kila kitu, lakini hii tafsiri nini?
Kitu. Haibadiliki. Biblia.
Wakristo, kama hamna Biblia basi wewe una mapungufu.
Amina.
Lakini sio Peter, najua Peter ameingia juzi atanunua. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nilipookoka tu sikuchukua hata mwezi wala wiki. Nilikuwa na shauku ya kununua nini? Tena nilikuwa naomba Mungu, naomba nipate Biblia.
Bible.
Nilikuwa naomba usiku nikiomba na Mungu nataka nipate Biblia.
Amina.
Siku moja tu mtu akaleta Biblia.
Amen.
Kasema, "John, na Biblia nauza hii." Nikamuuliza shilingi ngapi? Yaani hata angetaja 50,000 ningechukua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tujaze ndani yetu roho ya Nuhu.
Amina.
Mungu atakapoleta njaa katika nchi, shida yote katika nchi, ataangalia nani ni Nuhu katika hiyo yaani mwenye haki, mwenye tabia ya nani?
Nchi ya Nuhu.
Kama ya Nuhu ndani ya hiyo nchi, ndio watakaojiokoa nafsi zao wao wenyewe tu, kwa sababu Mungu anasema mwenyewe katika maneno, hataweza kumwangamiza mwenye haki pamoja na, haiwezekani.
Amina. Wenyewe. Amina. Nuhu. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ruhusu roho ya Nuhu ndani yako.
Amen.
Wewe mwanamke unaweza kusema mbona wale ni wanaume? Haleluya. Mbona hawajataja wanawake?
Amina.
Roho Mtakatifu ndani yao hakuwa mwanamke wala hakuwa mwanaume.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa ruhusu roho yule aliyetenda kazi ndani ya yao ndani ya Ayubu.
Amen. Yao. Amina.
Mimi leo nisingelikuwa ndani yangu na roho ya uvumilivu. Mama Daudi. Yes. Nyinyi nani kati yetu alikuwa anajua kama Jessica angeweza kuokoka? Nani anajua? Lakini mwanzoni alitupinga. Amen.
Amina.
Mwanzoni alitupinga wakati wanakaa nyumba hiyo hapo na vitu vyetu vya kanisani, hivi vitu tunavyokaa tunaweka pale, lakini alikuwa anatupinga.
Amina.
Tena sio kidogo, ni kubwa kweli kweli. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tungelikuwa si wavumilivu angepotea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata mwishoni mume wake alikuja kutubu mwishoni, lakini angalau ilimpa faraja hata na yeye. Leo yupo kanisa.
Kanisani.
Kwa hiyo kwa Mungu kunahitaji uvumilivu.
Amina.
Mtu anaweza akakutukana kabisa.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini wewe mchukulie, mvumilie.
Amina.
Peleke kwenye maombi.
Maombi.
Peleke kwenye maombi, ipo siku Mungu atakamata moyo wake.
Amina.
Leo Mama Daudi huyu anatufaa hapa kanisani.
Amina.
Anamfaa Kristo hapa kanisani.
Amen.
Anautumikia mwili wa Kristo hapa kanisani.
Amina.
Mnakalia hivyo viti, huyu ndio anayevisafisha.
Amina.
Huyu ndio anayepiga deki.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huyu ndiye anayefuta hivyo viti. Huyu ndio anayesafisha huko nje, anakatakata maua. Siku moja umewaza kukatakata maua hapo nje. Siku moja umewaza kufagia kule chooni, umewaza kuchota maji kujaza kule chooni. Lakini mama anafanya hivyo kwa sababu ndivyo Mungu alivyomwitia.
Amen.
Na baraka zake zipo kwenye hayo.
Amina.
Mama Daudi unayafanya.
Amina.
Usichoke. Mungu atakuinulia mkono wake huko.
Amen.
Iweni wavumilivu.
Amina.
Watu watukana ninyi bariki.
Barikini.
Wakiwauzi ninyi bariki.
Barikini.
Wakiwasema vibaya ninyi fanya nini?
Bariki.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndiyo. Lakini leo sikiliza, na yale aliyokuwa anasema wakati ule juu yetu hata juu ya mchungaji, sasa ni zamu yake na yeye anaambiwa.
Amina.
Anaambiwa yale yale. Sasa ameumbiwa wewe uvumilivu.
Uvumilivu.
Endelea kuvumilia. Siku ya kwanza Haleluya. Wile njoo wile, simama. Niambie wakati tunakuja pale nyumbani. Tena ndio tulikuwa tunahubiria nyumbani mwenu, ndani mwenu kabisa. Tulikuwa tunawakosesha hata kukaa, hata kuongea. Ah, ngoja, tungoje mapanda njoo. Njoo pita basi, njoo. Hebu tuambie, hebu ulikuwa unasemaje wewe? Tulipokuwa tunatwanga neno pale, ulikuwa unasemaje? Mimi sitaki useme. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tulikuwa tunavumilia. Haleluya. Sio kuvumilia tu, tukiwaombea. Tulikuwa tunafunga, tulikuwa tunaomba. Tulikuwa tunafunga, tulikuwa tunaomba. Haleluya. Siku zingine mama yao, njoo, njoo Martha. Alikuwa analia. Alikuwa analia kwa sababu ya watoto wake. Haleluya. Lakini katika familia yake huyu wa kwanza kabisa kuonekana ameokoka alikuwa ni huyu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndio alikuwa wa kwanza kwenye ulimwengu wa roho kumuona katika familia ya huyu mama. Huyu ndio alionekana wa kwanza kuokoka. Lakini kanisani alianza kuja mdogo wake Kretus. Kretus na mke wake. Baadaye akaja Haleluya.
Amina.
Tumpambe sota. Tunalia, tunaomba, fungua pita huyo jamani Mungu. Haleluya. Akaja Pita kaoa, akaja mke wake. Unaona? Yeye yuko kule kule. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tulivumilia. Mvumilivu hula Leo Pita huyu anaitwa Pita.
Mbivu. Amina.
Mapanda jina la baba. Je, mama, hebu njoo kwanza. Aya, geuka, hebu watazame wanao.
Amen.
Ngoja niwaulizeni. Sogea pale. Ngoja niwaulizeni.
Siku chache tu zapita, mnamwonaje leo?
Amina.
Mnamwonaje leo? Mnamwonaje leo?
Amen.
Mke wake yuko wapi? Njoo. Haya, njoo mke wake, njoo. Nyumba nzima ikiokoka. Haleluya.
Amina.
Na sasa hivi utanenepa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na nikuombee kabisa kwa jina la Yesu, mwili uje maradufu kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila chochote kiondoke ndani yako.
Amina.
Bwana kutendee neema. Haleluya.
Amina.
Haya, unaona? Bwana Yesu apewe sifa. Mke wako njoo. Njoo, njoo, njoo.
Amen. Amina.
Umeona eh? Haleluya. Haya, angekuwa na Kretus hapa, angekuwa na mke wake.
Amina.
Umeona eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Sasa sijui, naona Mungu alikuwa anangojea wile uoe mke kanisani, alafu unapita aje na nani? Hepi. Na Hepi naye mume wake aje wapi?
Kanisani.
Haleluya. Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa mpweke, sasa una mdogo wako huyu hapa. Dada yako. Una dada yako hapa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunahitaji hapa mnyororo wa upendo ndio ufungane hapa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Una kaza mwana amefanyaje? Ameokoka. Kaza mwana amefanyaje?
Nimeokoka.
Ameokoka. Sasa sio kukaa Zanzibar sasa, Dar es Salaam hapa, ili ule matunda ya kaza mwana.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya, mmemwona mama yenu? Mtunzeni huyu.
Amina.
Huyu ndio aliyepigia magoti. Haleluya. Si ukatoka huko ulikotoka.
Amen.
Magoti na maombi ya huyu mama. Haleluya. Kwa wapi?
Amina.
Kanisani.
Amina.
Huyu mama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwanza Kristo. Kwanza nani? Mchungaji. Kwanza Kristo. Si ndio?
Amina.
Kwanza kanisa, mama. Mama kwanza, kanisa, watoto wako. Haleluya. Mnunulieni nguo huyu avae vizuri, tena za heshima na za thamani, sio mitumba. Wakikununulia mtumba uje uniambie mchungaji. Haleluya. Ameteseka huyu mama.
Amina.
Alikuwa anaambiwa, naongea leo, hata wewe ulikuwa unasikia, hata nyinyi mlikuwa mnasikia. Huyu alipokuwa haoi, wanasema huyu mama analala na watoto wake ni, si ndio? Alikuwa anafedheheka. Haleluya.
Amina.
Lakini leo aibu iko juu yao. Aibu iko juu yao.
Amen. Yes.
Aibu iko juu yao.
Amina.
Aibu iko juu yao.
Amen.
Aibu iko juu yao.
Amina.
Alikuwa anaomba, alikuwa anafunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Shukuru Mungu. Kama una kitu cha kushukuru Mungu, ushukuru Mungu.
Amina.
Haleluya. Mungu amekukumbuka.
Amina.
Nende.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumependa.
Amina.
Tumependa.
Amen.
Tumependa.
Amina.
Waombeeni ndugu zenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jinyime kula kwa ajili yao. Na wakija kanisani waonyeshe tabia za Kristo, wajifunze kwako.
Amina.
Peter, Bwana Yesu apewe sifa. Umeingia kanisani, simama njoo. Umeingia kanisani. Lakini moyo wako wewe sio moyo wako, sio moyo wa huyu. Haleluya. Wala sio moyo wa mke wako.
Wala sio moyo wa mama yako.
Amina.
Unaweza ukaona madhaifu kati yao, lakini madhaifu yao yasikurudishe wapi?
Amina. Nyuma.
Wasaidie pia nawe kuwajenga, kama kuna eneo la kuwajenga.
Yes. Amina.
Umeingia kanisani, hawa ni wanadamu. Kila mwanadamu mahali alipo na mapungufu ya Usitazame udhaifu, tazame Kristo.
Yake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu unaweza ukatazama udhaifu wao ukakwazika. Usikwazike kwa ajili ya udhaifu jifunze katika Kristo.
Wow. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwamba kumbe huyu mtu ni mwenyewe tu, lakini neno linasema Haleluya.
Hivi.
Nenda Bwana. Mungu akubariki.
Amina.
Naomba tusimame, naomba tusimame, tuombe hekima.